Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunaanzia kule mkoani Simiyu ambapo Wizara ya Katiba na Sheria imeandaa mpango wa uwepo wa suluhisho migogoro mbalimbali ya wananchi kuanzia ngazi ya vijiji kote nchini kabla ya mashauri kufikishwa mahakamani. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema hayo mkoani Simiyu wakati akihitimisha mafunzo ya msaada wa kisheria kwa viongozi wanawake, watumishi na wasio viongozi. Tupate ripoti hiyo kutoka kwake Pasco Michael.
Hawa ni viongozi wanawake wa kada mbalimbali wakiwemo watumishi wa serikali na wajasiriamali wamepata mafunzo ambayo yamelenga kuwajengea wigo mpana wa uelewa wa masuala ya kisheria. Awali, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema wizara imekuwa msaada wa utoaji elimu ya sheria mkoani Simiyu, huku akitoa ofa kwa walimu watakaobuni teknolojia ya masomo kwa njia ya mtandao ili kuwasaidia wanafunzi wanaokabiliwa na mitihani ya kitaifa walioko majumbani kwa sasa.
Walimu mmenielewa? Kuona magurupu yenu yale waambieni, mkuu wa mkoa ametoa ofa. Kama kuna mtu ana ubunifu wa application ya kusaidia kufikisha maswali homework za kitaaluma kwa wanafunzi wetu walioko nyumbani, sisi tuko tayari kufacilitate. Lakini na watu wangu ofisini, watu wetu ofisini pia IT, watu wa IT na watu wa elimu wanajaribu kuona namna nzuri, namna gani kutoa watoto wajue kwamba wako shuleni wakiwa nyumbani.
Akihitimisha mafunzo haya, naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema ili kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani, wizara inaandaa mpango wa uwepo wa suluhisho wa migogoro ngazi ya vijiji.
Hawa watu tutawasajili rasmi, tutawatambua ili watusaidie kutatua migogoro kwenye familia, kwenye maeneo yetu inayohusu ardhi, ugomvi na kadhalika. Lengo ni kuwa na mfumo unaolenga kumfikia mwananchi kutatua migogoro yake pasipo ulazima wa kwenda kwenye vyombo vyetu vya mahakama, ambapo kimsingi wananchi wetu wamekuwa wakipoteza muda na rasilimali nyingi.
Je, wawezeshaji katika mafunzo haya wamebaini changamoto zipi kwa washiriki kuhusiana na masuala ya msaada wa kisheria?
Tatizo kubwa ambalo limeonekana kwenye semina, wengi wamelalamika kwamba bado hakuna uelewa, hasa kwenye jamii za vijijini, hakuna uelewa kuhusu masuala ya kisheria.
Baadhi ya washiriki wakashukuru kwa mafunzo hayo ambayo yameongezea uelewa na kuomba wanaume pia wapatiwe mafunzo haya.
Lakini kutokana na haya mafunzo kwa kweli tumefaidika, tumefahamu hata kama kuna mtu atatokea kwamba hivi huko kwenye jamii zetu amefanyiwa mambo ya kikatili au kuna migogoro ya kindoa, tutaisuluhisha vizuri.
Lakini tumeona pia kwa kipekee haja ya kuwajumuisha wanaume katika uelewa huu ili kwa pamoja waweze kushirikiana na wanawake kutatua changamoto hizi za ukatili wa kijinsia na kudidimizwa kwa wanawake na watoto kwenye ngazi ya kijamii.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Kutoka huko mkoani Simiyu tuelekee sasa mkoani Mbeya ambapo teknolojia ya kamera kwa ajili ya ulinzi katika maeneo mbalimbali nchini imeendelea kukua na kulirahisishia jeshi la polisi kufanya upelelezi kwa muda mchache zaidi, huku hali ikionyesha bado kuna mwamko mdogo kwa baadhi ya taasisi za serikali na taasisi binafsi wa kutumia teknolojia hiyo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Mbeya, moja kati ya maeneo yaliyofanikiwa katika kukabiliana na masuala mbalimbali ya kiuhalifu kwa kubaini uhalifu kabla ya kutokea unatokana na teknolojia hiyo ya kamera. Mwandishi wetu Adolf Mbata anaripoti zaidi.
Kuwa kwa miji mikubwa kunaelezwa ni moja sababu zinazochangia uhalifu duniani kutokana na ongezeko la watu waliopo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulichi Matei anasema bado mwamko umekuwa ni mdogo wa kuweka kamera za CCTV ukilinganisha na mahitaji ya kufanya hivyo licha ya gharama kuwa ndogo.
Naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, jaribu kupandisha mwamko uwe juu, kwa sababu mimi nimeona unasaidia. Na tukio lilitokea Mbeya hii hii la wizi, mtu mmoja akanipigia simu yuko Dar es Salaam akaniambia, Matei, kwangu kumeibiwa hapo. Tulipokwenda tukakuta ameweka CCTV kamera, tuliweza kupata wale wahalifu wote, kwa sababu tulimuona yule mtoto tukamgundua. Askari wangu alipokuja kumwangalia akamwambia, huyu ni Mr. X, yuko hapa mjini namjua. Kaenda kuifuata tukapata ile mizigo, wamefungwa hapo gerezani bwana. Mwamko uko chini, lakini na wasii wa Tanzania waongeze mwamko juu. Hizi truck za kwenye magari za kwenye.
Akipokea vifaa vya CCTV kamera vyenye thamani ya zaidi ya milioni 4 kutoka kampuni ya Texas Appearance and Security Point TSP, Kamanda Matei anasema vitalisaidia jeshi la polisi katika vituo vyake mbalimbali.
Kwa mimi wazo la kuwa na hichi kitu, mimi nakupongeza sana Bwana Masasi. Tunashukuru sana kama polisi na tunazidi kutoa rai kama kuna watu wengine wadau ambao wana uwezo pia wa kutoa vifaa kama hivi, watoe tu, vitasaidia sehemu mbalimbali, sio kwenye vituo vya polisi peke yake, lakini pia hata kwenye maeneo mengine ambayo vinahitajika. Ni muhimu sana. Nitoe rai pia ofisi za serikali, lakini sambamba na hilo hata kwenye mitaa tu pale Mafiati nimeona ipo.
Humphrey Masasi ni mkurugenzi wa kampuni ya TSP, anazungumzia lengo la kutoa kamera hizo.
Kwa mfano kwa majumbani, kwa nini watu tunawashauri wafunge CCTV camera? Kutokana na saizi na dunia imeharibika sana. Kwa hiyo ukamwalika hata mwenzio nyumbani kwako, aidha rafiki amefika eneo la nyumbani kwako kakuta maendeleo fulani na nini, akaingia wivu, kwa unajikuta kwanza akakata chochote kile, labda madawa ya kulevya au nini. Kwanza kamera ni 2 megapixel, ni 1080 ambayo ni kubwa zaidi na inaweza kuchukua urefu umbali wa mita 100. Kwa ina maana kwa jeshi la polisi kwa huu mfumo tu unaweza kutosha.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Wakati hayo yakifanyika huko mkoani Mbeya, kamati ya ufundi ya bodi ya nishati vijijini iliyo chini ya Wizara ya Nishati imemwagiza mkandarasi wa kampuni ya Nyarita kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi wa usambazaji wa umeme kwenye baadhi ya vijiji vilivyoko mkoani Mtwara. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya bodi ya nishati vijijini kutoka Wizara ya Nishati, Mhandisi Steven Rwebangila, baada ya kumalizika kwa kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mradi huo. Kwa upande wake, mkandarasi wa kampuni ya Nyarita, Mhandisi Michael Njarita, amesema wamejipanga kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Baadhi ya maeneo ambayo haturidhishwi na wenyewe wametueleza changamoto zilizopo ambazo zingine zinatoka ndani ya Wakala wa Nishati Vijijini REA, ambao ndio wenye mradi wenyewe, ambao sisi ndio bodi yake, na wengine tukaambiwa ucheleweshaji wa malipo na masuala mengine yanaenda kwa TANESCO, lakini tumepata ufafanuzi kutoka kwa mkurugenzi wa ufundi wa REA ambao tumejiridhisha kwamba mengine yanatokana na wakandarasi wengine. Kwa hapa, kutokana kwamba muda umeisha, tumepeana mkakati na tutakutana tena baada ya mwezi mmoja na wakurugenzi hawa, na kamati yetu vile vile itakuwa imetembelea huko Mtwara ili kuhakikisha kwamba huu mradi unapofikia Juni 24 haya mapungufu yote yaliyopo yawe yamemalizika.
Tumekutana na wajumbe wa bodi ya REA hapa siku ya leo na tumepokea maagizo na maelekezo kwamba tujitahidi kukamilisha mradi uliobaki. Sisi tunawaahidi wajumbe kwamba tutajitahidi kukamilisha mradi katika huo muda uliobaki na tutafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wateja na wanavijiji wanaunganishiwa umeme kwa muda wa haraka zaidi.
Ripoti hiyo kutoka huko mkoani Mtwara inatupa fursa ya kuelekea mkoani Geita, ambapo halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita inakabiliwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 2,000. Akizungumza mkoani Geita, mkuu wa wilaya ya Chato Charles Kabeo amesema hali hiyo imesababishwa na ongezeko la wanafunzi kwenye shule za msingi na sekondari. Nazareth Ndekia ametutumia ripoti ifuatayo.
Matofali mfungamano imekuwa ndio mkombozi wa ujenzi wa madarasa mkoani Geita kutokana na kuwa na gharama ndogo za ujenzi kwa darasa moja, ambapo kwa gharama za matofali kwa darasa moja kwa sasa inagharimu zaidi ya shilingi milioni 20. Vincent Busheija, afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Chato, anazungumzia mipango ya halmashauri ya wilaya hiyo kuendelea kufyatua matofali ili kumaliza changamoto inayowakabili ya madarasa.
Mpango wa halmashauri ni kuendelea kuwa na vikundi kama hivi vya vijana zaidi vya Speed up kazi ya ufyatuaji tofali. Na pia mkurugenzi alichukua juhudi za kuomba matofali kutoka kuomba mashine zile ambazo ziko more modernized kutoka kwa wenzetu wa National Housing, ambazo tumepewa mashine 4 ambazo zikifika kwa siku kila mashine moja itakuwa na uwezo wa kufyatua tofali 2000. Kwa hiyo kwa siku tunaweza kuzalisha tofali 8,000.
Mkuu wa wilaya ya Chato Charles Kabeho amesema licha ya upungufu wa madarasa lakini wanaendelea na juhudi za kufyatua matofali mfungamano ili kukidhi mahitaji. Naye diwani wa kata ya Muungano Johnson Kilimo Kwanza amewashukuru wananchi wake waliojitokeza katika ujenzi.
Kwa hiyo mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa elimu bure ambayo imesababisha kwa kweli wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kupeleka watoto wao shule. Lakini niseme kwamba sisi kama serikali tunaendelea kujenga vyumba vingi vya madarasa na mpaka sasa tuna maboma mengi ambayo tunaelekea wananchi ambao wameshaweza kuyajenga, na sisi kama serikali tunaendelea kufanya shughuli nzima kuweza kupaua. Kwa hiyo naamini tutaendelea kuimaliza changamoto hii ya madarasa.
Sasa tunafanya utaratibu wa kusomba matofali pamoja na mawe kwa ajili ya kutinda huko kwenye hayo madarasa. Tuna uhitaji mkubwa sana wa madarasa kwa sababu tuna uhitaji mkubwa sana wa zaidi ya madarasa karibu 38 kwenye kijiji hiki cha Muungano.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amesema ni mpango wa mkoa mzima kujenga kwa kasi ya ujenzi wa matofali mfungamano kwa kuwa ina gharama ndogo zaidi ya ujenzi.
Lakini kwa utafiti wa kihandisi ni kwamba ukiwa na tofali hizi zinapunguza gharama. Kwa hiyo na ni vijana wetu pia wanapata ajira, na changamoto za uwepo wa madarasa ni kubwa katika halmashauri, pia zaidi kwenye vyumba vya madarasa ya shule ya msingi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukiwepo hapo, kutokana na idadi ya wanafunzi wanavyozidi kuongezeka, tuone mbele kwamba tutakuwa na changamoto ya vyumba vya madarasa na kujipanga kwa pamoja.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Wilaya ya Mlele mkoani Katavi imetangaza kuondoa wanufaika wote wa mpango wa kuzinusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya 4 ambao wanazitumia fedha hizo kunywea pombe. Mratibu wa mfuko wa maendeleo ya jamii wilaya ya Mlele Luka Kifyasi ametangaza msimamo huo wakati akizungumza na wanufaika wa vijiji vya Ilunde, Mtakuja na Ilinde kwamba fedha zimelenga wanufaika wanaotumia fedha kwa ajili ya maendeleo na wala si vinginevyo. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Hosea Cheo.
Serikali imesimamisha mpango wa kuzinusuru kaya maskini nchini kote tangu mwezi Machi mwaka 2019 ili kupisha uchambuzi na uhakiki wa wanufaika, kwani kulikuwepo na wanufaika hewa wa TASAF.
Baada ya kujiridhisha, serikali imerudisha tena huo utaratibu, lakini tunarudi pale pale kwamba kile tunachokipata ni lazima tufanyeje? Tukitunze. Mheshimiwa Rais ameshazindua TASAF nyingine awamu ya 4. Kwa hiyo kigezo kingine, kama wewe umeonyesha mafanikio TASAF awamu ya 3, utaendelea. Lakini kama jamaa yangu ule wewe ukipata pesa sasa unaenda kutafuta kilabu, ndio tutakuwa tumeachana. Kwa hiyo ni vema tukatunza. Ni fedha ndogo, lakini tutambue ile ni kama mbegu, ni lazima tuwekeze. Hakuna aliyepata kikubwa kabla ya kidogo.
Mpango wa kuzinusuru kaya maskini awamu ya 4 umezinduliwa na Rais John Pombe Magufuli mwezi mmoja na nusu uliopita. Kwa awamu ya tatu zilizopita, idadi kubwa ya wanufaika wamekuwa na matokeo chanya na mpango huo.
Mimi nashukuru kwa serikali kwa fedha za TASAF. Nimejenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba nikaona hapana. Nikaongeza nikanunua ng'ombe kwa hela zile zile za TASAF. Na ng'ombe 10, Masai wanalima. Niona niendeleze kidogo kidogo hizo.
Nilichokifanya mimi kikubwa, nimeinua jengo bwana, na mpaka nimelipaua mpaka sasa kuanza kunani kuweka plasta ndipo nilipofikia.
Baada ya kuchukua hii pesa ni nunua mifugo kuku na bata. Hao bata nimewazalisha bata mpaka wakafikia 57, kia kuku 60.
Hosea TBC, Katavi.
Asante Hosea Cheo kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuharakisha uchunguzi wa viongozi wa kijiji cha Maguha wilayani Kilosa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za kijiji hicho zaidi ya shilingi milioni 20. Agizo hilo amelitoa mkoani humo alipofanya ziara ya siku moja katika kijiji hicho na kukutana na malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya ubadhirifu wa fedha uliofanywa na viongozi wa kata na kijiji hicho. Tupate ripoti yake Praxeda Mtani.
Moja ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare katika kijiji cha Maguha wilayani Kilosa inamkutanisha na malalamiko ya wananchi juu ya ubadhirifu wa viongozi wa kata na kijiji hicho.
Tunajiuliza, mimi nasikiaga mkuu huyu mwenyeji huyu mzee, mtu akituhumiwa hakuna muda wa kuchukua, kisha tuhumiwa ni kupeleka mahakamani, ndio tunasema hela yetu itarudi vipi? Kwa hiyo mkuu, ndio maana tukafika kwako.
Arudishe pesa na mimi sitasaidia akakaa. Kwa nini huyu bado tunamtetea? Kuna nini? Nasema panaefuka moshi, pana nini?
Uchunguzi wa suala hilo unatolewa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Kilosa.
Tuhuma zenyewe ziko nyingi. Tunachokifanya sasa hivi ni kukamilisha uchunguzi wetu ili taratibu zingine ziendelee, na ikifika hatua ya kufikishwa mahakamani watafikishwa mahakamani.
Utaratibu upo wa kufuata, ofisi yangu ipo, lakini hawafiki. Wao wanachukua hatua kama vile sasa wao ndio mabosi wa sisi sote, ambao is totally wrong, haiwezekani.
Na hapa maagizo ya serikali yanatolewa.
Wamekula na mpaka kuamua kufunga akaunti ya kijiji na kuchagua ya kwao personal, ya kwao binafsi, wanaopitishia mambo yao. Yule mtendaji aliyekuwepo hapa, mkurugenzi, mtendaji yule aliyekuwepo hapa yuko katika hao wanaoshikiliwa, hayupo
Yumo kwenye walio wanaoshikiliwa.
na bado anafanya kazi. Msimamishe, msimamishe kazi kama ambavyo umemsimamisha mwenyekiti wake.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Naam, tuelekee sasa mkoani Lindi ambapo wachimbaji na wafanyabiashara katika maeneo ya migodi wametakiwa kuchukua tahadhari ya kutosha wanapotekeleza shughuli zao ili kujikinga na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Akizungumza na wachimbaji katika mgodi wa Namungo wilayani Ruangwa, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema katika maeneo yanayojumuisha watu wengi kama hayo, wengi hudharau na kutochukua tahadhari, hali ambayo husababisha madhara makubwa. Ripoti hii ni ya mwandishi wetu Asheri Chilewa.
Mikutano hairuhusiwi, lakini kuwafikishia elimu wa Tanzania hawa ni jambo muhimu sana. Muhimu ni kuchukua tahadhari.
Hatukuja kufanya mkutano wa hadhara kwa sababu tunazuia sana mikusanyiko iko sehemu kubwa. Hiyo tahadhari ya ugonjwa wa corona kwenye maeneo ya migodi kama hapa, yani mchukue measures kabisa. Hapa tunaweza tukaambukizana wote. Lazima tujue kwamba afya zetu zinategemea sisi wenyewe na utayari wetu sisi wenyewe.
Unywaji wa pombe za kienyeji ni njia nyingine inayoweza kueneza maambukizi.
Vilabu hatujafunga kwa sababu ni biashara, lakini nadhani tufike saa 4 usiku iwe mwisho sasa, tusiendelee zaidi. Lakini pia kwa wale wanaokunywa, kila mtu akawe na chombo chake cha kunywea. Sasa huo msako endesheni, mkikuta watu hawana vyombo wananywa kimoja, wote kamata, weka ndani basi. Kwa hiyo na hili nitumie pia fursa hii, maeneo mengine yote ya Ruangwa na mkoa wa Lindi, tumesema haya mambo tusiyapuuze.
Gentreno Makenge ni mganga mkuu wa mkoa wa Lindi. Ametahadharisha kuwa maeneo ya uchimbaji hufikiwa na wageni kutoka maeneo mbalimbali ili kununua madini. Amewataka kutoa taarifa za washukiwa.
Kwa yeyote ambaye atakuwa alisafiri nje ya Namungo, alienda kwenye sehemu yenye maambukizi ya virusi vya korona na amekuja na dalili za kukohoa, kubana mbavu, kupata mafua na homa kali, basi kwa Ruangwa tumefungua kituo eneo la Mkoya.
Pale ndio kituo kinachotumika kuwatibu wagonjwa wote ambao watakuwa na ugonjwa wa korona.
Kutoka wilayani Ruangwa, mimi ni Asheri Chilewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.